Mchawi. Mchawi.
Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe, aya masela we,
Shani, hebu njoo mara moja. Nilikuwa na shida na mama.
Mama nimemwacha ametoka mara moja, ameelekea sokoni.
Nilikuwa na siri nzito sana kwa nataka nimwambie.
Aha. Basi kama nikirudi nyumbani nikimkuta nitamwambia.
Basi sawa.
Kaka, samahani. Hivi unamfahamu Meki?
Meki namfahamu.
Unaweza ukanielekeza alipo saizi labda kama umeonana naye?
Tena hilo jambo ndio lililonileta. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nimwambie mama yako kuwa mkulima wake sasa hivi kawa mwagilia michicha, yaani ni msukule.
Msukule? Unamaanisha nini?
Baba mwenye mimba hiyo ulio nayo amewekwa kule msukule.
Msukule mimba vinahusiana nini sasa? Mimi nimekuuliza Meki yuko wapi? Basi au ya mimba na msukule ya nini? Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa watu wa Isa ayali. Yaani kila kukicha ili lile ili lile.
Kwani wewe hujui kama una mimba? Wewe una mimba, tena mimba ya kijana mmoja anaitwa Meki, ambaye Meki huyo amekuwa msukule sasa hivi.
Sikiliza nikwambie kaka. Kama umekosa maneno ya kuongea na mimi, please, siku nyingine ukiniona, ona kama umeona kisiki.
Sawa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa Shabani amekataa kabisa kutoa msaada juu yangu?
Yaani kiukweli Karimu, hata sijui nifanyaje.
Lakini Shabani nafikiri anafahamu kabisa kwamba kipi ni kipi na kipi ni hichi, isipokuwa tu anaamua kutokutoa msaada kwa mwanaume mwenzie, na nafikiri kabisa kwamba ana feel na anahisi kile ambacho mimi nakihisi. Anajua ni jinsi gani kitu ambacho mama yake amenifanyia mimi. Lakini pia Shabani yeye ni mwanaume kama mimi, ana feel maumivu ambayo ana feel mwanaume kama anavyofikiri ninavyohisi mimi.
Yaani Karimu, yaani imeshindikana. Nimefanya kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa kwa kweli.
Sawa, wala hakuna shida. Wewe ili niachie mimi tu, afu nitajua jinsi gani nitakavyolimaliza. Vipi kuhusu mipango yako?
Kuhusu mipango yangu iko pale pale, sijui wewe unaniambiaje.
masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe, masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe.
Washani. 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 Na maana Shani akumbuka mimi ndo baba ya mtoto au? Mbona tia manjegeka unaye? We Shani. Shani! Ah, Shani. Jamani nini? Takukimbia kwako kitaa chako.
Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Aya masela we,
Na wewe kilichokuleta ni nini hapa?
Sasa hivi. Shikamoo.
Kilichokuleta ni nini hapa?
Bijogo, mimi najua dhahiri shahiri kuwa nimekukosea. Tena nimekukosea sana. Si wewe tu, ni mwanadamu yoyote ambaye anaona mwanadamu mwenzie anamuingia katika njia za shughuli zake za kikazi. Mara nyingi mtu huyo anakuwa hadui sana, maana anakuwa ni mtu ambaye anataka kuharibu miongoni mwa njia za riziki. Mimi nakuomba Bijogo, msamehe mama yangu mdogo. Anapitia wakati mgumu sana. Mamangu mdogo anateseka sana. Inafikia hatua anakula mpaka kinyesi. Hii haiko sawa. Bijogo, naomba umsamehe mama mdogo na unisamehe mimi pia. Nakuomba sana.
Karimu, mimi leo niko vibaya. Na hivi leo tuna kikao chetu usiku. Naweza nikakubadilisha kuwa paka. Naomba uondoke. Usiendelee kuniuzi hapa. Ondoka.
Bijogo.
Naomba uondoke. Naomba utoke. Toka Karimu.
Karimu hakuna kuondoka. Mama, mbona una roho ngumu kiasi hicho? Eh? Mbona mambo mengi umeyafanya lakini sisi tumekaa kimya? Mke wangu ameondoka kwa sababu yako. Mzee Kayamba amemfanya amekuwa bubu. Hebu mwana sasa unamfanya kijana wa watu. Amekosea nini lakini? Hebu naomba umpe kinu chake.
Kinu cha wapi? Kakwambia nani mimi mchawi? Kakwambia nani mimi mchawi wewe?
Kwa hiyo mama unataka kuniambia leo mimi sijui kama wewe ni mchawi?
Kwanza umeijia nini? Umeijia nini hapa? Sikutaki. Wewe sio mtoto wangu. Tokeni kwangu hapa. Naombeni mtoke kwangu. Leo niko vibaya. Naomba mtoke. Na wewe ndio umekuja hapa umejitia kilomolomo sana kumtetea huyo Karimu, si ndio?
Mama sio kilomolomo. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Nitajiigiza kuwa Yesu ili niwakomboe watu wote ambao umewafanyia mambo mabaya.
Yesu, Yesu, onesha basi hiyo miujiza yako. Jiwe kuwa mkate. Na hivi na njaa. Badilisha. Badilisha ndugu yangu. Mshenzi wewe. Nadhania miujiza ya michezo. Sio mchezo. Kuna watu wenye miujiza. Sio wewe.
masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Aya masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe.
Chokoza vita. Kilunduma, nimeshakuona, nimekuona Kilunduma. Kilunduma, nimeshakuona. Nimepata taarifa zako Kilunduma.
Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Aya masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Oya masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shidani
Kibwengo anataka damu,
shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu,
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, kizubaa utaogewa wanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu,
Shidani vizazi vinatoweka, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Aya masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Oya masela we, ijogo mtu mbaya masela wewe. Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani,